Tutaendelea kufarijika mno kwa timu zetu za ligi hizi. Ziko timu zitasema gari zao zimeharibika njiani, tutaona bora tupate magoli matatu na alama tatu kuliko kuja. Hichi kikosi kingi nimekiangalia hichi nilichokiangalia akina roho ya chama yule. Kikosi chama unajua ana roho ile ya Kikristo ya huruma huruma. Hawa wengi nimewaangalia hawa wana mapanga ya Ottoman anayokukatia huku yale.
Wa kuanzia nyuma.
Kama Nicola analijua hilo.
Safari Tanga bwana basi.
Najua tutakutana Tanga.
We.
Wote tuombe uzima na heri, tutakutana Tanga.
Che Malone Fondoh.
Pasipokuwa na shaka na yote dada.
Mnarudi nalo ama mnawachia tena?
Target yetu ni kurudisha makombe yetu. Naona Simba wameelewa hilo. Na ndio maana ndani ya miaka miwili tulikuwa tunanyanyua kwapa. Na umeona wana Simba walivyokuwa wana hamu. Wale ambao miaka miwili wamenyanyua kwapa, wewe mwenyewe umeona kwenye sherehe yao walikuwa wanafungulia hadi mageti yote watu waingie. Sasa sisi kwa mfano tungesema wale ingia ndani na tufungulie mageti wale waliokopo nje, nani pale angebakia? Ndio singekuwa hatari mle ndani, watu wangejaa mpaka kwenye pitch pale. Sisi ndio Simba, sisi tunajiamini mno.
Basi nimalizie na hili japo kwa uchache, hebu mzungumzie Luis Miquissone ambaye mlikuwa mmemisi kwa kitambo kidogo na maneno mengi ambayo yanazidi kuendelea. Umeona japo kwa udogo zaidi. Oje Luis.
Hayuko vizuri, yuko vizuri, aluta continue Kamarade Luis Menino Mozambikiano, tumemwona uchezaji wake. Ana kila kitu. Sasa hivi ndo kazidi. Unajua kukana Waarabu pale, ujue Misri ni jirani kama na Israeli na nchi zingine. Kwa hiyo pale amekutana na wachezaji wengi na ile Al Ahly ni timu moja kubwa sana. Kwa hiyo amekutana na wachezaji wengi wenye ubora. Kwa hiyo kule alikokwenda yeye kenda kuchukua mavitu na majuzi mengi mengi. Kwa hiyo tutafarijika mno na imani hizi timu za hapa. Hey, haya Mungu anajua kesho yetu.
Kama sio tatu tano.
Dua tu, dua tu, sijali.
Basi ndio tukimalizia, Simba approach ya mwalimu Robertinho leo ilikuwa ni mfumo wa pasi nyingi
Sawa basi.
Fondo, mbona mzungumzi Fondo?
sana, lakini katika sehemu ya ushambuliaji ilikuwa kama kuna tatizo kidogo. Pengine nini kifanyike kuelekea mechi ya Ngao ya Jamii?
Sisi hatuna tatizo la aina yoyote pale. Sisi wale ni wageni wetu, wamekuja, tumewapokea vizuri. Nia na mazumuni ni kuwaonyesha wana Simba burudani tosha. Kwa hiyo wale uweze ukafunguka moja kwa moja ukaonyesha wewe unahitaji kitu cha aina gani, kwa sababu Mungu akipenda mbele ya safari, klabu bingwa tuko nao hawa.
Yeah.
Robertinho Oliveira Brazil kochi anaelewa mpira, anaelewa mpira unachezwaje.
Team.
Kwa hiyo ndio kama ulivyoona aliwapanga wenyewe wana Simba, tumelizika kupata goli mbili kwenye mashindano, kwenye sherehe yenu kama hii si masiala.
Yeah.
Waulize watani walipata goli ngapi kwenye sherehe yao.
Kwa haraka haraka katika mchezo wa kirafiki leo, takwimu yako pasi leo zimepigika ngapi?
Leo pasi zilikuwa nyingi sana. Leo pasi zilikuwa milioni 80. Tumepiga pira Mama Samia, pasi nani kama mama.
Yeah.
Tumeenjoy, tumefurahi wana Simba wote, tumeenjoy sana leo.
Katika fainali ya Ngao ya Jamii, watu wote wanatamba, pengine wewe kama mwanachama wa Simba na shabiki, pengine yupi ambaye unamtamani sana kufika naye kucheza naye fainali?
Yoyote ile, sisi target yetu ni kuanza kunyanyua, kuanza kunyoa makwapa kwa ajili ya kunyanyua mataji yote ambayo tumepoteza hii miaka miwili. Na ndio maana tumefanya usajili mkubwa, usajili wa kutisha kana kwamba mpaka TFF wanafanya kutuuliza nyie lengo lenu ni nini? Mpaka sasa hivi lengo lenu ni nini? Nimepata taarifa kwamba ameshaanza kuagizia mipira ije. Wana imani kabisa tutaondoka na mipira mingi katika ligi yao.
Yeah, shukrani sana.
Pamoja pamoja.
Mtakuwa mnyimi wa fadhila kama nitashindwa kumshukuru kwanza kocha. Kocha ndio naona ndo moja kwa moja atachukua hiyo klabu. Maanake wachezaji wote ni wazuri, nitamwacha nani? Ya, wote ni wazuri, cha kwanza kizuri, cha pili kizuri, kwa sababu alikuwa anatoka mtu anaingia mtu. Kwa hiyo kwa kweli sina kunyonga na mchezaji mmoja yoyote, wote nimewakubali, wote wamefanya kazi nzuri.
Ndio.
Naam,
Simba inaenda kushiriki sasa katika michezo ile ya kimataifa tukianzia na mchezo wa Super League. Namna ambavyo ulivyokiona kikosi chako siku hii ya leo ambapo kilivyocheza, unafikiri kitaenda kutoa ushindani sahihi katika timu nyingine za kimataifa?
sahihi kabisa. Yani Simba kwa kiwango walichonionyesha leo, najua hatuna mpinzani, yoyote tunacheza naye, yoyote yoyote klabu bingwa tunacheza naye, awe Al Ahly, Mamelodi, yoyote yule atakayefika kwetu tunacheza naye na tunapata ushindi mzuri kabisa.
Ndio. Yeah. Ndio.
Naam, sina doubt na kikosi chetu.
Leo tumeona Simba mmeanza kwa kufunga magoli mawili.
Naam,
Je, mnaelekea katika Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo tarehe 15 ligi inaenda kuanza.
naam,
Namna ulivyokitazama kikosi kitaenda kutoa ushindani sahihi katika msimu huu na mwisho wa msimu kuchukua Ligi Kuu Tanzania Bara ubingwa?
mimi naamini kabisa baadhi ya ligi zitakimbia, yaani watu watakuwa wanaogopa kunyeza timu wakikutana na Simba kwa sababu Kwa huu moto ulioonyeshwa hapa, timu zetu za hapa ligi zitapata shida, za ligi yetu itapata shida.
Ndio.
Watu watakuwa wanapigwa 5, 6, 7 hivyo. Watu watapigwa wiki za kutosha. Kwa hiyo TFF na idara yote ya mambo ya mipira na nini waongeze mipira ya kutosha. Yaani watu Simba watachukua mipira mingi sana mingi.
Ndio.
Naam.
Mtu akikutana na Simba atafungwa goli 5, 7 na kuendelea.
Sahihi kabisa.
Lakini Young Africans naye kasajili kweli kweli, ana vifaa kule nyuma. Jeuri hiyo unayo kufungua backline ya Yanga?
Mimi nakwambia kwa usajili wa kwangu, japo naye anatamba na usajili wake, lakini nadhani yeye mwenyewe ameona. Leo naona nadhani watani walikuja wa kutosha tu, wameona nao wamesema kabisa kwamba kweli kikosi cha Simba mmesajili vizuri. Kwa hiyo ngoja tu ligi ianze.
Ndio.
Ngoja ligi tuanze.
Kwa pembeni yangu hapa naiona mmebeba picha imeandika asante Mungu kwa kutuletea semaji la kafu Ahmedally.
Naam.
Ahmedally ana siri gani hapa?
Ni zawadi tumemwandalia semaji letu. Semaji letu halina mambamba. Yaani halina mambamba semaji letu. Maana tumemwandalia zawadi tumkabidhi leo leo.
Ndio.
Naam.
Kwa hiyo zawadi hii inaenda kwa afisa habari wa klabu ya Simba.
Ya ndo tunamsubiria sasa hivi tumkabidhi tuweze kurejea majumbani. Asante sana.
Kwanza Simba School ya kwanza hii kuona ma MC zaidi ya saba 7. Hiyo ni story. Nasema unyama ni mwingi. Unyama ni mwingi. Nimekodi brother, hakuna shughuli ambayo ni MC sana.